Naam, ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea kwa siku hii leo katika uwanja wa Mkwakwani, wenyeji Coastal Union ama wagosi wa kaya wakikichafua kwa siku ya leo ama wakiwakaribisha wananchi ama Young Africans wakitokea jijini Dar es Salaam. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League itaendelea hapa katika uwanja wa Mkwakwani. Moja kwa moja popote pale ulipo unapotupata mwanamichezo na mwanafamilia wa Henge TV, ni kusihi sana subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mpya mpya na taarifa breaking news pamoja na habari zote ulimwenguni kote. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku ya leo, wenyeji Coastal Union wakiwakaribisha Young Africans ama wananchi. Na kabla ya kuendelea kwa michuano ama kuendelea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga wametoka katika michuano ya Mapinduzi Cup 2022 na kutolewa katika hatua ya nusu fainali ambapo walikutana na wanalambalamba FC Azam na kutolewa kwa jumla ya penalti 9-8. Yanga aliweza kufunga penalti 8, lakini katika upande wa Azam wakafunga penalti 9 na Azam kuendelea katika hatua hii ya fainali kombe la Mapinduzi Cup na Yanga kutolewa na kurejea katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na kasi ya juu, wakiwa na lengo lao lile lile la kutarget ubingwa 2021 2022. Wanataka wabebe ndoo kwa mbwembwe zote na kwa alama nyingi zaidi, wakiwa wamejiaminisha kuwa kwa sababu mpaka sasa Yanga wana kikosi kizuri na wana kila sababu ya kubeba ndoo ya 2021 2022. Je, wagosi wa kaya kwa siku ya leo watakubali kuachia pointi 3 wakiwa nyumbani dhidi ya Yanga, ama watagawana pointi moja moja, ama Yanga ataacha pointi hapa Mkwakwani? Mimi na wewe hatujui. Ungana nami popote pale ulipo na tutaweza kujua na utaweza kujua nini kinaendelea katika uwanja huu wa Mkwakwani. Mechi ya mwisho ya Coastal Union ulipigwa hapa hapa katika dimba la Mkwakwani na Mtibwa Sugar na Coastal Union kuchezea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar kutoka Morogoro ukajizolea pointi 3 hapa katika dimba hili la Mkwakwani dhidi ya wagosi wa kaya ama Coastal Union. Na katika upande wa Yanga, yeye aliweza kukichafua na Dodoma Jiji FC katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao ulipigwa saa 1 usiku na mchezo ukamalizika kwa 4G ya Dodoma Jiji kupokea mabao 4 kutoka kwa Yanga, mabao mechi ambayo ilionekana mechi ambayo Yanga aliweza kucheza vizuri kabisa, mechi ambayo ilionekana Yanga kuposesi mpira na kucheza pila biliani, pila sambusa, pila ambayo linapendwa na Watanzania ama na wanasoka wote ulimwenguni kote. 4G Dodoma Jiji ikamhusu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Yanga anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na alama 29 akiwa na michezo 11, lakini katika upande wa Coastal ambaye anacheza naye kwa siku hii ya leo anashikilia nafasi ya 4 akiwa na alama 17 akiwa na michezo 11. Yanga akiwa na alama 29 akiwa na michezo 11. Yanga ndo anaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kabla tuja kupeleka uwanjani kuona nini kinajiri katika dimba hili la Mkwakwani, ngoja nikusomee kikosi kinachoanza kwa siku ya leo cha Yanga dhidi ya Coastal Union. Namba 1 ni Msheli, namba 2 Dickson Job, lakini pia namuona Yasin Mustafa, Bakari Nondo Mwamnyeto, yani Kibangala mtu na nusu huyo, mweke popote pale kiungo beki anakanyaga twende. Lakini pia namuona Zawadi Mauya, namba 8 namuona Khalid Aucho Dokta, si mwingine bali ni Khalid Aucho Dokta. Namuona Jezi Morogo katika upande wa winga, lakini pia namuona mwingine Saido Ntibazonkiza namba 9, Faldi Musa yupo benchi. Namba 10 huyu hapa si mwingine bali ni Faisali Salum Feitoto. Namba 11 si mwingine bali ni Saido Ntibazonkiza. Namba 9 ni Huyu si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele. Katika upande wa substitution namuona Farid Musa, Johola Bryson, namuona Paul Boxer Msenga, Mapinduzi Balama, Ambundo, Makambo pamoja na Crispin Ngushi. Hicho ndicho kikosi cha Yanga kilichoaminiwa na Nasreddine Nabi, mwalimu ambaye wanamsema ni profesa, kocha mkuu wa Yanga. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa kwa siku ya leo kuivaa Coastal Union ama Wagosi wa Kaya. Na katika upande wa Coastal Union, kikosi ambacho kitaivaa Yanga ama wa timu ya wananchi, namba 1 ni Mbisa Hamza, namuona Hansi, namuona pia Amani Shiga Musa, lakini pia namuona Mtenje Musini Laiza Haji Ugando pamoja na kijana huyo ambaye anakuja kasi ya juu sana, si mwingine bali ni Sopu. Katika upande wa substitution namuona Kitenge, namuona Vincent Milaji Jogo, namuona Uledi pamoja na Revocatus, bila kusahau Abu Shehe. Hicho ndicho kikosi cha Coastal Union kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Yanga katika dimba hili la Mkwakwani. Nikusihi sana ungana nami popote pale ulipo, utaweza kuyapata matangazo haya ya moja kwa moja, utaweza kuijua mechi mwanzo mpaka mwisho, kick off mpaka kick, mpaka mpira unamalizika katika dimba la Mkwakwani. Henge TV tupo nawe popote pale ulipo, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utaweza kujua nini kinaendelea katika dimba hili la Benjamin la Mkwakwani, Tanga. Wagosi wa Kaya wakiwakaribisha Young Africans. Turudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi ya sauti tukiwa hapa katika dimba hili la Mkwakwani Tanga.